Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utasoma baadaye. Nataka tu nikuelezee. Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 6. Sawa, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia ukisoma pale, Biblia inasema habari za Kornelio. Unakumbuka eh? Kornelio yuko kwenye maombi. Alafu Mungu anatuma malaika anamwambia hivi, sadaka za, dua za na sala za zimefika mbinguni. Sasa tuma watu waende Yafa. Watampata mtu mmoja anaitwa Petro, atakwambia kupasayo kufanya. Bwana asifiwe. Wasomaji wanaotafakari neno watajiuliza swali, kwa nini asingemwambia mpasayo kufanya pale ameshakuja? Sawa? Wasiotafakari neno huwa wanapita tu. Akatoka malaika akamwambia. Wanaotafakari wanajiuliza, alishatoka mbinguni, amekuja, anazungumza naye, kwa nini asimwelekeze? Malaika wahubirigi injili. Sio kazi ya malaika kuhubiri injili. Kazi ya malaika ni kumwelekeza mtu mkutano wa injili huko unaenda ukahubiri. Sasa wangekuwa wanahubiri, wangekuwa hii dunia ingekuwa imeshaisha tayari. Unajua wanahubiri hata siku moja aishi, wanamaliza wale jamaa. Unakumbuka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malaika anamjia Kornelio, anasema tuma watu waende wapi? Yafa. Kuna mtu anaitwa Petro atakwambia kupasayo kufanya. Maana yake hata kumfundisha Kornelio, kumwambia Kornelio unatoa sadaka vizuri, unaomba vizuri, unafunga vizuri, unasaidia watu, lakini hujaokoka bado. Mpaka aje mtu anaitwa Petro. Bwana asifiwe. Aise, wako watu wanasema ninanena kwa lugha hivi eti sijaokoka. Ah, wapi wewe? Ningewezaje kunena kama sijaokoka? Sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ananitumia namna hii, ni angewezaje? Ah, usipate shida na kutumiwa na Mungu. Sasa siku moja mnakumbuka punda amewahi kuzungumza, mnamkumbuka? Mnakumbuka yule punda aliyeongea? Akamwambia, mimi nimewahi kukukatalia. Sasa kutumiwa na Mungu sio shida. Shida huko kwenye standard za kimungu. Sawa? Wewe kuimba vizuri sio tatizo. Wewe kuongoza kanisa vizuri sio shida. Wewe kuwa mchungaji sio shida. Mi kuwa kufanya nachokifanya sio shida. Shida ni kwamba je, ninafanya katika ramani ya kimungu? Hapo ndo tatizo linaibukia. Je, ninachokifanya ni cha kimungu? Sawa? Je, mimi ni mtakatifu? Kuhubiri yeyote anaweza kuhubiri. Sasa watu wa Mungu, eh? Akatoka mtu anaitwa Petro akaenda mpaka kwa Kornelio, akaanza kumhubiri Yesu. Matendo 10:38. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Akaenda huko na huko akihubiri habari njema na kuwafungua wote waliofungwa. Baada ya kutoka huko alikotoka, analeta habari moja tu, habari za Yesu wa Nazareti. Malaika hakuzisema zile habari mpaka Petro aje aziseme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunafikiri wokovu. Wokovu uko kwenye maeneo mengi. Sasa tukisema mtu ambaye hajampa Yesu Kristo maisha yake, tunasema ampe Yesu Kristo maisha yake. Sasa aise, kuna mtu mmoja amempa Yesu Kristo maisha yake, lakini masomo yake Bwana yanahitaji wokovu. Sawa? Kuna mtu familia yao inahitaji wokovu. Sio kwamba hawajaokoka, hawajamkiri Yesu, wamemkiri Yesu Kristo, lakini kuna msaada unahitajika pale. Lugha nyingine ya wokovu ni kwamba kumtoa mtu kwenye hatari na kumpeleka kwenye salama. Tafsiri ya kusema kwamba unasema maneno yanakurudisha kwenye asili yako, maanake unatolewa kwenye hatari, unapelekwa kwenye salama. Unatolewa kwenye dhiki, unapelekwa kwenye raha. Unatolewa Misri, unapelekwa Kanaani. Unatolewa kwenye magonjwa, unapelekwa kwenye uzima. Unatolewa kwenye kukosa, unapelekwa kwenye kupata. Hiyo ndio tafsiri ya kuokoka. Bwana Yesu abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu afanye hivyo mpaka akupate. Hiki kitu hakitafanyika. Yaani Mungu ili aje kwenye familia yenu. Sikiliza watu wa Mungu, nimalize tuombe kidogo. Mungu aje kwenye familia yenu. Yaani Mungu ana mpango mahususi. Mungu ana mkakati. Anasema nenda mchungaji Makunja, Santa Great. Sawa? Kuna dada mmoja nataka awe mwombezi wa familia yao. Sawa? Kuna kaka mmoja nataka akirudi kanisani kwao wanakosali ageuke kuwa msaada. Sawa? Kuna binti mmoja yeye yule ndiyo mama askofu. Sasa watu wa Mungu, jamani, mimi ni engineer watu wa Mungu. Sawa? Mimi nimesoma electrical engineering.
Nimesoma, niko busy and serious, nasoma. Nataka kuwa engineer, nataka kuwa engineer. Kumbe Mungu anasema wewe ni mchungaji aisee. Umeona? Sijawahi hata kuwaza kama iko siku mimi nitakuja kuwa mchungaji. Siku moja mtu mmoja aliniletea kora zile wanavaga wachungaji zile, mnakumbuka? Nikamuuliza hii ni nini? Sasa nimekakuta Mwanjelwa huko nikaona nikuletee. Sasa wanavaa kina nani? Wachungaji. Kwa mimi ni mchungaji, tulikosana na yule dada. Kapo kwenye siku moja nasema siku moja nikavae alafu nimtafute nikamwonyeshe. Nilikuwa sipendi wewe kuwa mchungaji. Nilikuwa nataka kuwa engineer. Sawa? Hata wewe unasomea walimu au unasoma nini? Unasoma walimu? Hapa kuna walimu na wakina nani? Na pharmacist. Maafisa. Madaktari. Uko busy hapa uwe daktari. Uko busy hapa uwe mwalimu. Uko busy hapa uwe pharmacist. Alafu Mungu anasema jitahidi sana, hii ni channel ya mimi kukutanisha na mchungaji Makunja. Hivi wewe umewahi kujiuliza swali, usingekuja kusoma huu pharmacist, mimi ningekukuta wapi? Hii semina ningekuwa nakufundishia wapi sasa hivi? Hebu tuwe waungwana watu wa Mungu. Sasa hivi ningekuwa nakufundishia wapi? Pale nyumbani kwenu wewe Kigoma, mimi ningefikaje kwenu huko? Yaani ningewakalisha wote hivi jioni hii, wote mnanisikiliza wapi? Mungu anasema ili mnisikilize vizuri lazima muende Santa Grey. Ili kutoka pale baada ya miaka mitatu Mariamu awe mama mchungaji. Na nikitaja Mariamu yuko hapa wanaitikia amina, sasa sio wao, sijua. Ningewataja wao wangesema Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu anavyotafuta mtu anampitisha kwenye mazingira kadha wa kadha katika kumwandaa, anakuleta hapa, inabidi ufike mahali fulani. Uwezo wa kutambua. Nimewafundisha watu wa Mungu hivi, you have to discern. An ability to discern. Yaani uwezo wa kupambanua, kuona kwamba hivi kuna kitu hapa natakiwa nifanye. Kwa sababu katika uhalisia usingekaa Santa Grey bila ya nafasi ya masomo uliyoipata hapa. Sawa? Mungu anatumia fursa hii ili akuandae kufanya kitu fulani. Sawa sawa? Na utaandaliwa vizuri utakapojua ya kwamba kuna kazi hapa. Kuna kazi hapa. Jana tulikuwa tunafanya ibada, mnakumbuka tumeomba, kuna watu wa Mungu akawa wanatabiri hapa. Sawa? Hivi ilikuwa inamgharimu mtu kuja Santa Grey ili atabiri? Alishindwa kutabiri huko, amemaliza darasa la 7 akaanza kutabiri. Roho Mtakatifu alishindwa kumshika kule kule. Kuna mazingira Mungu anakuleta Santa Grey ili upate nafasi ya kulelewa katika huduma ya unabii. Lakini wale watu walikuwa wanatabiri jana, baada ya miaka mitatu ijayo utawakuta ni wafanyabiashara maarufu. Sasa unaambia ule unabii uliishiaga wapi? Ilikuwa pale pale Santa Grey. Wewe kuna kitu fulani ni kujifunza. Bwana asifiwe. Yaani nabii ageuke kuwa mfanyabiashara, sure. Basi akigeuka kuwa mfanyabiashara unajua anafanyia kanisani. Tumeona manabii wanafanyia biashara kanisani. Naona gari, raka rabo saka rabo bosi. Naona mtu hapa anatakiwa nipe gari. Natabiri gari kwa jina la Yesu. Anatakiwa atoe gari nani? M nani? Mariamu. Hao ni manabii wanafanyia biashara wapi? Kanisani. Walitakiwa walete neno la Bwana, lakini sasa wanatuletea magari kanisani. Sawa sawa. Yesu asifiwe watu wa Mungu. Funika macho yako. Dakika chache watu wa Mungu. Bwana afanye jambo jipya. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka anitumie. Bwana anataka afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Kuna vile ambavyo Mungu anataka kuliokoa taifa letu la Tanzania. Kuna vile ambavyo Mungu anataka kutembelea Santa Agrey. Mungu ana mpango na Santa Agrey. Mungu ana mpango na Mbeya. Mungu ana mpango na Tanzania. Ili Bwana akutane na Tanzania anatafuta Mtanzania. Ili Bwana akutane na Santa Agrey anatafuta mtu mmoja, mwalimu au mwanachuo ambaye yuko Santa Agrey. Ili Bwana aje Santa Agrey. Wewe ndiye channel ya Mungu hapa. Nataka upate zamu ya kunena kwa lugha. Nimekuambia jana nikasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. Hivyo jana nilivyokuambia. Lakini Paulo pia anasema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Wewe ambaye haujapata neema ya kunena kwa lugha, bado liko tumaini kwa ajili yako. Nikasema hivi jana, mwambie Mungu hivi, Kama kuna mtu unamtafuta, mimi hapa. Ujiweke tu available mbele za Mungu. Mungu, kama unahitaji mwombaji, mimi hapa. Kama unahitaji mwimbaji, mimi hapa. Kama unahitaji pharmacist, Mungu, mimi hapa. Kama unatafuta daktari, mimi hapa. Hivyo tu unamsemesha Yesu. Na Mungu anatazama kwenye moyo. Mungu anaangalia moyo wako. Mungu anaangalia moyo. Wanadamu wanatazama kwa jinsi ya nje. Hata watu siku moja ukisema Bwana ameniita nitumike kwenye hili eneo, watu watakucheka. Watu watasema huwezi wewe. We dada huwezi kuwa mchungaji. Wewe huwezi kuokoa Tanzania. Lakini Bwana anajua unaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya pili. Siku ya kwanza neno lako linasema, ulisema iwe nuru, ikawa nuru. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza. Siku ya pili ukasema maji yatengane na nchi kavu, ili mahali pakavu paonekane. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya pili. Bwana Yesu Kristo, leo ni siku ya pili ya semina. Leo ni siku ya pili ya semina. Liko tumaini kwa ajili ya wote hao ambao wameacha vyote wamekuja kukusikiliza. Liko tumaini kwa ajili ya huyu dada. Liko tumaini kwa ajili ya huyu kaka. Liko tumaini kwa ajili ya fellowship ya Caspetas and Agri. Liko tumaini kwa ajili ya huyu mwombaji. Liko tumaini kwa ajili ya huyu kiongozi ambaye ulimsimamisha kwenye hii zamu, ukasema ya kwamba atalifanya kusudi lako. Huyu dada ndiye mwombezi wa familia yao. Huyu dada ndiye ambaye ataliombea kanisa la Tanzania. Huyu kaka ndiye atahubiri injili Tanzania. Huyu dada ndiye ambaye atawashauri wengi. Ndiye daktari ambaye atatibu wengi. Baba, kwa neema yako sasa naomba mkono wako ulio hodari umguse. Tulisema Mungu anatafuta mtu ili apate kuokoa. Tukasema kuokoa maana yake ni nini? Sasa kuokoa maana yake ni kurudisha katika asili. Sawa? Kurudisha katika asili. Na asili tukasema ni nini? Asili yetu sisi ni Mungu. Tumetoka kwa Mungu. Tumetoka katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kuokoka ni kurudishwa katika uwepo wa Mungu. Tukasema ya kwamba Mungu alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli ilibidi amtafute Musa. Wana wa Israeli walikuwa Misri, Musa alikuwa Midian. Lakini Mungu akafunga safari. Kama Mungu alikuwa ni mtu wa kutembea kwa miguu, manake anaanza safari, anatoka Misri, kama zamu hiyo yuko Misri, anatoka Misri anaenda Midian, anaenda kumtafuta mtu anaitwa Musa. Alafu alipofika kule akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu na kutuma ukawaokoe. Sawa? Kwa nikasema kwamba Mungu akitaka kumwokoa mtu lazima apate mtu. Sawa sawa? Tukawa tunaangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Mungu malaika anamtokea Kornelio, anamwambia tuma watu Yafa wakamwite mtu anaitwa Petro, atakwambia kupasa kufanya. Nikasema malaika tayari ameshafika kwa Kornelio. Kwa nini asimalizane naye? Ila tu analeta ujumbe, tafute mtu fulani atakwambia kupasa kufanya. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawa pia tunaangalia Luka Mtakatifu 19:10. Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo alipokosekana mwanadamu ilibidi Mungu azaliwe duniani kama mtu ili aweze kuokoa. Kwa hiyo nikasema siku ile akikosekana mtu wokovu hauwezekani. Sawa? Akikosekana mtu wokovu hauwezekani. Namba mbili, Mungu anatafuta mtu ili weje? Ili apate kusamehe. Ezekieli sura ya 22 kuanzia mstari wa 23 mpaka 31. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 23 mpaka 31.
Ezekieli sura ya 22 mstari wa 23 anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyofika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu.
Tuanze tu taratibu. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu. Sasa Kipengele chetu cha msingi kinasema Mungu anatafuta mtu. Sawa sawa? Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Endelea.
Mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu.
Ndiyo.
Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akiradua mawindo. Wamekula roho za watu, kutwaa kwa nguvu hazina za vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapikia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto na hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtokea nabii Ezekiel. Ezekiel alikuwa nabii. Ezekiel akiwa nabii, Biblia inasema Mungu anamtokea anasema, mwanadamu, mwanadamu, iambie hii nchi kwamba ni nchi isiyosafika. Kuna kitu ambacho Mungu amekuja anatazama akiwa kwenye kiti cha enzi, akaangalia duniani. Alipotazama duniani akaona ya kwamba nchi imenajisika, nchi imechafuka. Anasema iambie nchi ya kwamba wewe ni nchi iliyochafuka, nchi ambayo haiwezi kunyeshewa mvua, nchi ambayo makuhani wake hawajafanya sawasawa na sheria ya Mungu, nchi ambayo waamuzi wake hawajaamua sawasawa na mapenzi ya Mungu, nchi ambayo manabii waliposimama kutabiri wakawatabiria watu uongo. Sawa? Kuna kitu Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, anatazama, anaona, anaangalia, anaona kuna vitu haviko sawa duniani, kuna mambo hayaendi vizuri duniani. Wakati mambo hayaendi vizuri, Mungu anamtokea nabii. Sawa? Anasema iambie nchi. Nimesema kuna kitu ambacho Mungu akitaka kusamehe, tuko kwenye kipengele kinasema Mungu anatafuta mtu ili apate kusamehe. Lakini angalia, kabla hajaanza kusamehe, anasema ni kitu gani ambacho kimefanyika, ni kitu gani ambacho kimetendeka katika nchi. Nchi ni kitu gani? Sawa sawa. Wakati fulani naweza nikaenda mbele alafu ukashindwa kunielewa. Nchi ni nini? Nchi sio taifa. Sawa? Nchi ni ardhi yenye mipaka kamili ya umiliki. Tukisema nchi, ndio maana ukisoma Yeremia 22:29 Biblia inasema nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Sawa sawa. Nchi ni tofauti na taifa. Taifa ni nini? Taifa ni jumuiya ya watu. Wakati nchi ni ardhi yenye mipaka kamili ya umiliki. Kwa hiyo chumba hiki hapa tulipo kinaweza kutambulika kama nchi. Sawa? St. Agrey inatambulika kama nchi kwa sababu St. Agrey ina mipaka yake. Ukienda hapo ukauliza, utaambiwa eneo la St. Agrey linaanzia hapa linaishia hapa. Kwa hiyo ni ardhi yenye mipaka kamili ya umiliki. Sawa sawa. Lakini Biblia inasema kitu, inatupa sifa ya kwamba hiyo ardhi inaweza ikasikia. Sawa sawa. Yeremia 22:29. Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Maana yake inaweza ikafanya nini? Ikasikia. Alafu inasema andika habari za huyu mtu.
Kumbe inaweza ikatunza kumbukumbu. Sasa nchi inaweza ikafanya nini? Ikatunza kumbukumbu. Sawa? Nchi ina kinywa. Ukisoma Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema Mungu anamwambia Kaini, umelaaniwa wewe katika nchi ambayo imefunua kinywa chake ikapokea damu isiyo na hatia. Sasa nchi ina nini? Ina kinywa. Sasa kama ndivyo, Mungu anamtokea Ezekiel anasema, e mwanadamu, iambie nchi. Sasa kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika katika mkoa, kinaweza kikafanyika katika taifa, kinaweza kikafanyika Tanzania, kinaweza kikafanyika Mbeya, alafu ardhi ya Mbeya ikatunza kumbukumbu. Kilifanyika zamani, lakini ardhi imetunza kumbukumbu. Na kama imetunza kumbukumbu, manake sisi tunapokuja baadaye tunaanza kupambana na kumbukumbu zilizotunzwa na ardhi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Babu yako, bibi yako alifanya vitu ambavyo kabla hujazaliwa walitengeneza madhabahu, wakajenga kitu, wakaanza kufanya ibada pale. Wakati wanafanya ile ibada, Biblia inatutazamisha kwamba babu atakufa, bibi atakufa, lakini ile nchi mahali ambapo ibada ilifanyika inaweza kutunza kumbukumbu. Kama walisema hivi ya kwamba watoto hawa wasisome, watoto hawa wasifanikiwe, ile nchi inatunza kumbukumbu. Baada ya nchi kutunza kumbukumbu, leo nikija kusimama, mimi sijawahi kwenda kwa mganga, mimi sijawahi kuchanjwa chale, mimi siwajui wachawi ni watu gani, lakini kuna vitu vilifanyika vinanishika, siwezi kuendelea mbele. Nipo kanisani nimeokoka, lakini nguvu nilionayo haiwezi kunivusha yale maagano. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, kusema umeokoka ni hatua ya kwanza. Ukombozi ni hatua nyingine ya pili. Sawa sawa. Lugha rahisi iko hivi, kusema nimekusamehe ni rahisi. Sawa? Au ni hatua ya kwanza. Kusema ya kwamba sasa na hilo deni usinilipe tena. Sawa sawa. Sasa naweza nikakusamehe kwa kunicheleweshea deni langu, lakini baadaye unilipe. Sasa nafundisha nini? Nasema Mungu akitaka kusamehe anahitaji mtu. Sasa kuna dhambi za aina tatu. Nisaidie kuandika hiki kitu. Kuna dhambi za aina tatu ambazo nikisema Mungu akitaka kusamehe lazima tujifunze kuna dhambi za namna tatu.